Na jeshi la polisi limethibitisha kushambuliwa kwa risasi mbunge wa Singida Mashariki na gari aina ya Nissan nyeupe ambayo bado namba zake hazijajulikana, na uchunguzi umeshaanza kubaini waliohusika na chanzo chake. Shambulio hilo limeelezwa lilitokea majira ya saa 7 mchana alipokuwa akitokea mbunge huyo bungeni kuelekea nyumbani kwake maeneo ya Area D akiwa na dereva wake, ambapo hadi sasa yupo katika chumba cha upasuaji anaendelea na matibabu. Kupitia mitandao ya kijamii, tukio hilo limelaaniwa na watu mbalimbali akiwemo Rais John Magufuli pamoja na vyama vya CCM na CHADEMA ambao katika taarifa zao wametaka wahusika wasakwe na wachukuliwe hatua. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika hospitali ya mkoa hapa mjini Dodoma, na nyuma yangu ikiwa ni wananchi, baadhi ya wabunge vile vile na wanachama wa CUF, CCM pamoja na CHADEMA ambao wamekuja katika hospitali hii baada ya kupata taarifa ya mbunge Tundu Lissu kupigwa risasi akiwa anaelekea nyumbani kwake mara baada ya kutoka bungeni katika kikao cha tatu cha bunge.
Na taarifa tu fupi sana ya kutoa katika hatua za sasa ni kwamba muda wa saa 1 na dakika 10 zilizopita, wakati Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anarejea nyumbani kwake Area D akitokea bungeni, amefanyiwa shambulizi la risasi. Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi, na risasi kadhaa zimemjeruhi.
Na uongozi mzima basi wa mji huu wa Dodoma akiwemo mkuu wa mkoa pamoja na kamanda wametoa na wenyewe taarifa za awali kuhusiana na shambulio hilo ambalo wamesema ni shambulio lililotokea kati akiwa anarejea nyumbani kwake maeneo ya Area D hapa mjini Dodoma.
Ni kweli kwamba tumempokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa majira hayo ya mchana, na hali yake tuseme iko imara. Kwa kifupi ni kwamba timu inayofanya matibabu itakuja na ripoti kamili, lakini risasi ziko katika maeneo ambayo maeneo ya tumbo na mguu.
Tunaomba wananchi yoyote ambaye atakuwa na taarifa asaidie jeshi la polisi. Sisi jeshi la polisi tayari tumeanza uchunguzi, tumeshafika eneo la tukio, tunafuatilia, tumeshazuia nje ya mji kuona kitu gani kimetokea, lakini tunaweza kusema tunasemekana ni gari aina ya Nissan nyeupe, lakini hatuweza kujua namba zake ni namba zipi. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia uchunguzi. Tunachoomba tu waandishi wa habari mtusaidie, na wananchi kupitia chombo hiki cha habari watupe taarifa kwa mtu yeyote ambaye watamshuku au kuona gari lote linalotiliwa mashaka kwamba pengine limehusika kutenda kosa au aliona likifanya kosa.
Niwaombe sana wenye nia njema kama ambavyo imeshaanza kujionyesha, wanaotaka kuja kumwona mgonjwa na kujua hali, kwamba wasifanye hivyo kwa sasa katika hospitali ya mkoa. Eneo letu ni finyu kama mnavyoona nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tusingependelea kwa aina yote ile ya mkusanyiko katika eneo hili la hospitali. Lakini pia tusingependelea kuona mkusanyiko wa aina yote katika eneo lote la mji wa Dodoma, kwa sababu bado jeshi la polisi linafuatilia kujua asili ya jambo lenyewe.
Naye spika wa bunge Job Ndugai baada ya kutoka tu kule jijini Dar es Salaam alifika hapa katika hospitali hii akiwa pamoja na mawaziri wengine akiwemo waziri wa mambo ya ndani ya nchi, nao wakatoa neno kuhusiana na tukio hili lililotokea kwa mbunge Tundu Lissu.
Mimi ni kuhakikishia wananchi wote wa Tanzania na hasa wapiga kura wake, ndugu na jamaa zake, kwamba mgonjwa yuko mikono salama, na sisi bunge tutafanya kila liwezekanalo ndani ya mikono yetu kuhakikisha kwamba tunamsaidia mwenzetu aweze kupona na kurudia katika hali yake.
Nilaani tukio hili la shambulizi la aina hii ambalo ni shambulio baya baya kabisa kutokea na limetokea kwa viongozi wetu tena wakiwa kazini, kwamba bunge linaendelea. Na niseme tu kwa sababu zozote zile, ziwe za kisiasa, siasa za aina hiyo hatujazoea, ziwe za hujuma, hujuma za aina hiyo hatujazoea, Ziwe za ujambazi tutapambana nazo, na ziwe za ugomvi tutapambana nazo. Na sisi tutakachofanya, nimeelekeza niliposikia tukio hili na nilipofika hapa nimeelekeza polisi waweke vikwazo maeneo yote yanayotoka hapa Dodoma, njia zote za kutoka hapa Dodoma.
Upelelezi unaendelea na tayari jeshi la polisi limeshaanza kufanya upelelezi ili kubaini ni wakina nani hasa wamehusika na ni kwa nini wamemfanyia shambulio hilo. Esther Belamalisa, Azam News, Dodoma.